SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Makambi mtaa wa UDOM 2022. Bwana asifiwe sana. Basi niwakaribishe katika muda huu tunapokwenda kujifunza tena kwa ratiba somo maalumu ambalo tutajifunza kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Ukiweza fungua pamoja na mimi tunapokwenda kujifunza kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Na nitasoma mafungu kama 7 tu hivi ambayo Mungu atusaidie kwa Roho wake kuyatafakari na yatujengee msingi mwema katika maisha yetu. Mwanzo sura ya 3 inasema kuanzia fungu la kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho na mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Niseme tu tuwe na kichwa kinachosema kuwa makini. Be careful, be watchful. Tuombe. Mungu wetu na Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa siku ya leo, siku ya utakatifu wako, siku ambapo nahitaji tuzingatie ukombozi na uumbaji wetu. Tunapokuja miguuni pako kwenye kisima chako, chemchemi ya uzima, utunyweshe na kutulisha kulingana na uhitaji wa mioyo yetu, ili tufae kwa maandalizi ya wokovu na uzima wa milele. Ili Roho wako mwema atendaye kazi ndani yetu akatende hivyo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo? Habarini za makambi? Ninaamini tumeendelea kubarikiwa na tunaendelea kubarikiwa. Mungu aendelee kuwabariki sana. Pasipo kuangalia sana mianzo au utangulizi wa kitabu cha Mwanzo, tunapokuja kwenye sura ya 3 ni sura ambayo inatupatia story tofauti kidogo. Baada ya Mungu kuumba na uumbaji wake, akasema kila alichokifanya ni chema kwenye sura ya kwanza na ya pili, lakini sura ya 3 inaleta story tofauti kidogo. Mtu mmoja aliniuliza swali, labda nilisemee hapa, kwamba tuna uumbaji aina mbili au tuna nadharia mbili za uumbaji, kwamba tuna nadharia ya uumbaji katika Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Jibu ni hapana, hatuna nadharia mbili za uumbaji, tuna nadharia moja tu ya uumbaji. Tuna just one creation account ambayo hiyo imeelezewa katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Utofauti wake ni huu kwamba Mwanzo 1 ni general details na Mwanzo 2 ni maelezo yaliyopangiliwa kwa detail. Mungu akasema tufanye mtu Ukija Mwanzo sura ya pili utakuta anaeleza akachukua mavumbi ya ardhi akapulizia pumzi na kadhalika. Kwa hiyo ni mwendelezo wa maelezo ya detail ya general yaliyotoka katika Mwanzo sura ya kwanza. Sasa sura ya tatu tunapata habari mpya kidogo. Ni kana kwamba tunatoka kwenye uwanda mwingine. Tunakutana na story ya nyoka mwanamke au na mwanadamu. Wengi wanamuona, nimeona wachoraji wengi wa picha wanamuonyesha nyoka katika umbile hili akiwa anaongea na mwanamke katika zile picha dhahania, anaongea na mwanamke. Lakini nikutolee hiyo pia kwamba nyoka unayemuona hapo sio huyo nyoka tunayemuona leo na ambaye wachoraji wengi wa picha za Biblia, picha dhahania wamemuweka, sio ambaye alikuwa anapatikana katika bustani ya Edeni. Maana huyu nyoka amelaaniwa, anaambiwa utakwenda kwa tumbo. Maana yake before nyoka alikuwa haendi kwa tumbo. Anaambiwa utakula mavumbi. Maana yake kabla ya laana hii hakuwa mla mavumbi. Kwa hiyo ni picha ambayo inatuletea mpaka mtu fulani akasema hivi, Hawa naye, I mean Eva alikuwa na ujasiri gani kweli? Ile nyoka anaongea nalo hivi haogopi? Hakuwa kama ulivyomuona leo. Na maandiko yanamsifu kwa kumsema alikuwa ndiye kiumbe mwerevu kuliko hayawani wote au kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Mtu mmoja akaandika akasema hivi, anaitwa Matthew Henry, akasema huenda kwa werevu wa nyoka alikuwa na mahusiano ya karibu na mwanadamu. Kwa hiyo ule ukaribu wao haukutilia mashaka mpaka siku nyoka alipokuwa amekuja akiwa amebeba ujumbe wa shetani, yani akiwa amekubali kujaribiwa, akashindwa kukataa kile ambacho shetani alimjaribu kufanya. Na akatoa fundisho namba 1 akasema, kuwa makini na vitu vya karibu vinavyokuzunguka, maana huwezi kujua ni siku gani hiki kitu cha karibu kimekubali kuwa mjumbe wa shetani kuja kukujaribu. Lakini somo namba 1 tunalojifunza hapa katika jambo la kuwa makini nalo ni hili. Jaribu la kwanza linatokea katika sehemu ya bustani ya Edeni, sehemu ambayo ni kamilifu, hakukuwa na dhambi wala jambo lolote, ukamilifu wote ulikuwepo, sehemu ambapo Mungu kwa mujibu wa maandiko anapatembelea. Lakini ndipo jaribu linapotokea. Kuwa makini, maana shetani hachagui sehemu ya kukujaribu. Haijalishi uko kanisani, uko kwenye unaomba, uko mahali popote, jaribu linaweza kukupata mahala popote, isijalishe popote ulipo. Umekaa hapo mbele, uko hapa kanisani, shetani anaweza kukujaribu. Kwa hiyo kuwa makini. Haijalishi kwamba umeshika lesoni na Biblia, tena lesoni ya robo mbili. Haijalishi unaimba sauti ya nne nzuri. Haijalishi. Haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, ila jaribu linaweza kukupata. Kama kungekuwa kuna exemption ya jaribu kwa sababu ya utakatifu wa ibada, wa eneo na kadhalika, basi mimi ninadhani wachungaji na maaskofu, waimbaji na viongozi wa dini wangekuwa wanaongoza kwa kuwa watakatifu. Lakini pamoja na hayo, shetani anaweza kukujaribu kwa namna yoyote. Ndiyo maana ninasema kuwa makini. Mwambie jirani yako kuwa makini. Shetani anaweza kukujaribu hata ukiwa umekaa hapo. Anakuja tu anakupendekezea. I say, brother, hey. Yule mtoto wa jana ukumuona kweli? Anakatisha katisha pale. Unamwachiaje kizembe? Kwa hiyo tafuta namna, we bingwa. Unapita naye kibingwa. Kwa hiyo jaribu linakupata mahala popote. Ulinzi wetu pekee ni kama tulivyojifunza katika wiki hii, Roho Mtakatifu akituongoza. Maandiko yanatuambia enendeni kwa Roho na wala hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Ushindi pekee tunaopata ni kupitia kutii sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini shetani hata acha kukujaribu eti kwa sababu umelala na Biblia kichwani. Unataka kulala, unaomba, unamaliza, unaweka Biblia kwa pembeni hapa ili wachawi wasiingie. Rafiki yangu, nakupa pole. Jaribu litakuja hata kama wewe ni muombaji, ni muhudhuriaji mzuri wa ibada.
Hivi vitu haviweki ukuta wa wewe kuto kujaribiwa. Kama kuwa mwaminifu mbele za Mungu kingekuwa kunazuia majaribu, basi Yusufu asingejaribiwa. Kama ambavyo kama kijana kuwa mwaminifu mbele za Mungu kungekuwa kunaleta kuto kujaribiwa, ninadhani ambao hawangejaribiwa ni Shadraka, Meshaki, Abednego na Danieli. Wazee, kama mzee ambaye kuwa mtakatifu na kuwa mwaminifu ndiko kunaweka kinga ya majaribu, ninadhani Ayubu asingejaribiwa. Kwa hiyo uwe makini, uaminifu wako, Ukristo wako, utii wako sio kinga ya majaribu. Jaribu la kwanza linatokea katika sehemu kamilifu ambako hakukuwa na dhambi, na ndipo shetani anakwenda kupitia umbile la nyoka, anaenda kuwajaribu watu. Nikajaribu kupata kitu fulani hapa. Nyoka anapewa laana kwa sababu amekubali kutumika na shetani. Mungu anamlaani nyoka, sababu kubwa ni yeye amekubali kutumika na shetani. Ndipo nikajaribu kujifunza, kumbe nisikubali kutumika na shetani, huenda nikalamba laana ya nyoka. Kuwa makini, usikubali kuwa usafiri ambao shetani anautumia kujaribu wengine. Na hata maandiko yamesema makwazo hayana budi kuwapo, lakini ole wake anayeyaleta. Ninarudia kauli yangu wa kwanza, kuwa makini usiwe usafiri wa shetani kupeleka majaribu kwa watu wengine. Unakuwa haisi ya kupeleka watu koedi. Ninarudia, kuwa makini usiwe usafiri wa kusababisha majaribu kwa wengine. Yesu alitakiwa kufa, lakini maandiko yalitaja atasalitiwa. Hayakutaja atakayemsaliti ni Yuda, ila yalitoa onyo, ole wake yule msaliti. Ole wako wewe unayekubali kuwa njia, a media through which majaribu yanakwenda kwa watu wengine. Huenda kikakupata kitu cha nyoka. Unamkosea Mungu. Hilo ni jambo la pili. Basi nyoka akaanza kuzungumza na huyu mwanamke, na katika mazungumzo yao nikapata jambo la tatu ambalo unatakiwa kuwa makini nalo. Muombe Roho wa Mungu akusaidie. Usientertain mazungumzo na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali, ukiona limeanza kuja, kataa. Maandiko yametuambia mpingeni shetani naye atafanya nini? Naye atawakimbia. Usientertain mazungumzo na shetani saa yoyote, wakati wowote unapoona mjaribu anaanzisha dialogue kwenye akili yako. Usizani atakuja akuite mkae discussion kama mnavyojadili mambo mengine, ila hata ukiwa umekaa hapo, yeye mjaribu huleta. Kuna watu wanadhani tukiwa kanisani shetani huwa haingii. Hii mimi nilikuwa naiona wazazi wetu zamani hizo, wakati tunakuwa, nilipokuwa tunaishi tulikuwa tunakaa karibu na shule ya sekondari. Sasa ikiwekwa tu pale ile karibu mwaka nini ni wale form 1 mziki tunaenda kuangalia. Ile graduation ya form 4 tunaenda kuangalia. Sasa ili tusiende, nakumbuka mama alikuwa anatuambia msiende huko, mkiingia mle, mnapoingia mle disco, malaika wa Mungu hawaingii na nyie mle, wanabaki nje wanawasubiri, maana ni watakatifu sana, hawaingii mle ndani. Sasa nikajiuliza, hivi kweli malaika wa Mungu angekuwa wanatuacha tungekuwa tunatoka wazima mle? Maana tukiachwa hata dakika 5 kwa uwepo wa Mungu, Mungu ataenda huko ba huko ni yuko na wewe. Unapiga ulabu, yuko hapo pembeni, ili angalau upate nafasi ya kwenda kuungama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani usiruhusu mazungumzo naye, na wala usikubali chochote, usientertain chochote ambacho kitakufanya umtii Mungu kwa woga. Tusikilizane, atakufuata mahali popote na ataanzisha mazungumzo na wewe, haijalishi uko wapi, uko wapi, uko wapi. Baadaye nyoka akaenda kuzungumza na mwanamke, akamuuliza ati katika mazungumzo haya ndipo ninakazia usikubali mazungumzo na shetani, maana lengo lake yeye ni kuweka wewe njia panda, na ukishakaa njia panda anakupendekezea pendekezo ambalo wewe kwa huo mwili wako na asili yake ya dhambi, lile pendekezo lake ndilo linaonekana ni sahihi na la maana. Siku zote shetani kabla ya kukuingizia, kabla ya kuinject sindano yake, Anahakikisha uko njia panda. Hivi kweli Mungu, hivi kweli ni hivi? Na ndipo ukiwa njia panda uko pale round about, ndipo anakuletea suggestion. You can do this. Unaweza ukafanya hivi. Usikubali wala kuentertain mazoea na mazungumzo ya shetani. Maandiko yaliyovuviwa ya mwandishi Ellen White yanasema hata ubongo usiofanya kazi ni karakana ya shetani. Hakikisha shetani hapati access. Amegawa linki nyingi sana ambazo kwa hizo anapata access kwa mawazo yetu. Alipoingia katika bustani, Eva anamwona ni nyoka wa kawaida na kadhalika na kadhalika. Jambo la nne la kujifunza hapa, nilisoma kitabu kinaitwa Spiritual Gift, kitabu cha tatu, kikatoa maelezo haya. Kwenye mada inasema Temptation and Fall, kujaribiwa na kuanguka. Kikasema Mungu alimuonya Adamu na mke wake kwamba iweni makini msitengane, kwa sababu huko kuna kiumbe ameanguka. Iweni makini msije mkaachana, huko kuna kiumbe amedondoka, siku mkiachana mmekwisha. Lakini ninamuona Hawa akizungumuka peke yake na shetani anamkuta peke yake. Msomi mmoja yeye akatafakari hili, akaliweka katika namna mbili. Akasema, akatumia neno fulani hivi, akasema huenda Eva hakutengana na mume wake physically. Pointi aliyoitumia yeye huyu msomi anasema baada ya kuchuma lile tunda hakumpelekea, akajikita kwenye neno, anasema akampa mumewe naye akala, kwamba kama Adamu angekuwa mbali basi angempelekea, lakini kwa vile alikuwa ametengana na mume wake kimawazo, ndiyo ilikuwa pointi yake ya msingi. Lakini mwingine anasema walikuwa yuko mbali, huenda Adamu alikuja. Sasa kwa vyovyote vile, iwe walitengana kimawazo, iwe walitengana physically, lakini Mungu alikuwa amewaambia msije mkaachana. Ndipo nikagundua shetani aliyesababisha utengano wa Adamu na mke wake ndiye shetani anayemsubiri Hawa amjaribu kwenye mti. Shetani anayekutenganisha wewe na Mungu, wewe na maombi, wewe na Roho Mtakatifu, wewe na nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe na Ukristo, wewe na kusoma neno, wewe na ibada, ndiye shetani anayekusubiri mahali fulani, weak and poor, akujaribu na kukuangusha. Ninarudia hili kwa mkazo. Shetani anayekutenganisha wewe na mambo ya kiroho ambayo ndiyo yatakupa ushindi, ndiye anayekusubiri mahali fulani ukiwa dhaifu na huna nguvu ili akushinde. Kuwa makini usitoke mbele za Bwana. Ili Kaini amuue Abili, alimtoa mbele za uwepo wa Bwana, akamwambia twende uwandani. Hakumuua wakiwa mbele za Bwana. Wametoa sadaka vizuri, wamemaliza. Ili ammalize anamwambia twende uwandani. Ndiko akamwinukia akamuua. Kwa nini asiweze kumuua wakiwa mbele za Bwana? Kuwa makini usitoke kwenye uwepo wa Bwana, ndipo ilipo salama yako. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni anaambiwa na wazazi wake, hivi Samsoni, umekosa watu hapa karibu? Wazazi walikuwa wanamwambia usitoke nje ya mipaka. Alipotoka nje na kuteremkia Timna, alirudi bila macho. Na ule unadhiri aliyokuwa ameupewa, agano la Mungu, akidhani nywele zake ndiyo nguvu, alirudi bila macho. Na hata akiwa gerezani nywele ziliota, lakini nguvu hamna. Kwa kudhani nywele ndiyo nguvu, yuko gerezani, nywele zimeota, hakuna nguvu. Kuwa makini usitoke kwenye uwepo wa Bwana. Tuko kwenye dunia ambayo shetani amerusha kila aina ya mtego. Kuwa makini usiongozwe na utandawazi, usiongozwe na mifumo. Utaongozwa na mingapi? Utaongozwa na mingapi? Ije ya mavazi umo, ije ya hiki umo. Kila namna unakuwa mtumwa wa mifumo mpaka unapoteza utu wako. Sasa ueleweki, we ni Diamond, we ni Wema, we yani uko hapo katikati yani. Ni kama mwanatukasa hivi lakini umekaa kimkakati. Tulikuwa tuna neno tunalitumia kule, umekaa kiharakati. Umekaa kimwanaharakati, ueleweki kama huyu ni, yani uko hapo katikati. Yani kama mlevi hivi, kama sio mlevi. Yani umekaa kama wale wanariadha ameambia 1 2 3 and go. Sasa ile go umekaa kinamna.
Kama unataka kuniibia hivi, kama hutaki, yaani nikikuangalia, nikijaribu kukudownload. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini usitekwe. Kuwa makini usitoke mbele za uwepo wa Bwana. Usalama wako na uzima wako na nguvu yako na thamani yako ni wewe ukiwa hivi mbele za Bwana. Utakapotoka hapo, shetani anayekutenganisha wewe na uwepo wa Bwana, wewe na utakatifu, wewe na uaminifu, ndiye anayekusubiri mahali. Ukiwa huna hayo maombi, ukiwa hauna uwezo wowote, hakujaribu na kudondosha. Ndipo wakazungumza jambo la mwisho kwa leo. Akamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Hiyo statement tu ati tayari inaleta mashaka. Ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda ya miti yote. Sikiliza vizuri hiyo statement. Mungu alisema kuleni matunda yote kasoro mti. Shetani anasema ati Mungu amesema msile matunda. Nikajifunza jambo hili la mwisho kwa leo. Siku zote shetani huwa anafanya kile ambacho Mungu amesema hapana ndicho kionekane chote. Mfano tu wa hali ya chini kabisa. Tunasisitizwa kuomba. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Lakini huwa zile dakika 2 au 3 au 5 za kuomba, let's say ni usiku, kuamka kuomba ndizo zinaonekanaga usingizi wenye vitamin. Huwa ndizo zinaonekana ni usingizi, yani ndio wote. Nimeenda mbali. Ile zaka na sadaka 10% ndio huwa inaonekana mshahara wote. Ile usizini ndio huwa inaonekana ni kila kitu. Ni kazi ya ibilisi kufanya kile Mungu alichosema hapana ndicho kionekane chote, kwamba unakosa haki, unakosa na kuwa makini usije ukasogea kwenye vitu ambavyo Mungu amesema hapana. Maana yeye mwenyewe hawa anasema Mungu amesema tusile wala tusiuguse. Swali langu kwa msingi, unafanyapo nini? Unafanyapo nini sasa? Usile wala usiguse. Umeenda kutalii. Nikajifunza usijaribu vitu Mungu ambavyo amesema hapana. Maana ukisogea kwenye vilivyotamkwa hapana na Mungu, hamtakufa itakuwa mtakufa, itakuwa hamtakufa. Ukienda kwenye miti ambayo Mungu amekataa, usizini itakuwa zini. Marafiki wema watakuwa wabaya na marafiki wabaya watakuwa wema. Hapo ndipo dhambi itageuka kuwa ukisasa na hatari. Kuwa makini usiingie kwenye mtego wa shetani. Mungu atubariki. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, masaa haya tunakushukuru kwa neno lako. Mahali ambapo tunahitaji kurekebika na kuwa makini, tusaidie Mungu wa mbinguni. Ukituacha peke yetu, wewe unaona namna ambavyo tutaboronga. Nguvu, uwezo, mamlaka na upendo wako vitusaidie kuingilia kati kwa ajili ya wokovu wetu. Roho wako Mtakatifu, kiongozi amini, ushawishi wake tunaomba usikome katika maisha yetu. Rehema yako itumike mpaka pale utakapoona tumefaa kuokolewa. Saa itakapofika, atakapoondolewa, tuwe miongoni mwa wale ambao tuko tayari thabiti kwa ajili ya kupita kipindi cha mpito kuingia mbinguni. Majaribu yanayokuja mengine ni mishale ya moto, tupatie kinga ya imani dhidi ya majaribu hayo. Na Roho wako mwema huyo atusaidie kung'amua na kuona hila za yule mwovu na kuzishinda. Tusaidie kuwa makini, kuujali na kuthamini wokovu wetu, maana tuna mbingu ya kuingia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.